God. Tumefurahia. We are happy to be with you people, children of God. Tumefurahi. Amen. Tuliletwa mahali pa kufahamu kwamba mwili wa Kristu ni mmoja. Amen. Hauna vitongoji, ni mmoja. Amen. Wherever you are, wherever we are, we understand we are one. Amen. Believing in one God, one faith, one baptism, the baptism of the Spirit. Praise God. Thank you so much, Pastor, for this opportunity. Actually, we have known each other with Pastor. Tumejuana na mchungaji kwa muda mrefu. I would say ni muda mrefu. Amen. Tulipatana kwa kufahamu hii injili kule mtandaoni na ushirika ukabaki mpaka mwishowe tumepatana. Amen. Na ni wema wa Mungu kwa hayo yote. Asante sana wachungaji wote. Mmebarikiwa, mmebarikiwa sana. Thank you so much. I won't take much time. I just want to do what I was invited to do. My name is Evelyn Murono. Hallelujah. Yes, I'll do what I was invited to do, to welcome the man of God, Pastor John. We do ministry together with this man of God, and by the grace of God, things are happening. Amen. Kwa hivyo bila kupoteza nafasi, karibu sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji John.
Haleluya. Amen. Nimefurahi kuwa hapa siku ya leo. Na vile nilisema asubuhi, wacha nijitetee mapema. Kiswahili si mdomo changu. Haleluya. Lakini nitajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah, nitajaribu hata nichanganye wakati mwingine. Nikikosea mtaelewa sijatoka Tanzania, nimetoka Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. So otherwise nimefurahi kuwa hapa na majina naitwa John Ochieng. By the grace of God, pastor wa kanisa ambayo inaitwa New Generation, na pia tunafanya kazi na Power Walk ambaye umeona Minister Evelyn mwenye amekuja kuzungumza hapa, yeye ndio leader. Haleluya, yeye ndio mchungaji wao. Amen. But ako na watumishi wengi sana, hata wanaweza hubiri kuniliko. But nashukuru Mungu. Yeah, sikuweza kuja na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ametuma salamu zake. Pia mimi niko na mke mmoja. Yes. Please wa kike. Na yes. Na sina concubine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niko na watoto wawili, lakini mwingine watatu anakaribia. Yes. Amen. Yeah. Sawa sawa. Kwa hivyo nitaingia tu kwa neno. Na mimi si mtu wa kushout sana. Bwana Yesu asifiwe. Sina ile sauti ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka ku build kwa ile kitu tulikuwa tunaongea asubuhi. Kwa wale walikuwa asubuhi na sisi, si mnakumbuka? Na tulianza na kusema kwamba ni vizuri tuweze kuelewa msingi wetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma katika kitabu cha Mathayo, si ndio? Ile Yesu alipouliza watu, je, mnasema mimi ni nani, si ndio? Wengine wakasemaje? Wewe ni Jeremiah, si ndio?
Wengine wakasema wewe ni Elijah, wengine wakasema wewe ni mmoja wa nabii wenyewe alikuwa kwa zamani, si ndio? Na hapo alipouliza Petro kwamba nawe unasema mimi ni nani? Naye akajibu akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu, si ndio? Na Yesu akajibu na akasema kwamba si damu na nyama ambayo imekufunulia, si ndio? Bali ni Baba yangu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na akasema wewe ni Petro, si ndio? Na kwa hili mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Ya, na tukasema hapo anaongea tu, alikuwa anaongea kuhusu Petro as a person. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongea kuhusu ufunuo ambao alipata, si ndio? Kwamba Kristo alikuwa ni nani? I mean, Yesu alikuwa ni nani? Kristo mwana wa Mungu, si ndio? Na akasema kwa hili mwamba nitajenga kanisa langu, na nini itafanyika? Yeah? Na nataka kuwasikia vizuri. Na kwa Kiswahili, na unajua mnanisaidia ndio nijue Kiswahili vizuri. Milango ya kiwe haya halitaishinda, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukielewa msingi wetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kanisa imejengwa kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ambazo tunaishi kuna mafundisho mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafundisho mengi sana ambayo zimeconfuse kanisa, watu wengi sana hata hawaelewi msingi wao kabisa, hawaelewi kabisa. But Yesu alisema kwamba kwa hili mwamba nitajenga kanisa langu, si ndio? Na the gates of hell halita prevail, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na vizuri tukiangalia huu msingi wetu inamaanisha nini? Kwa sababu kila mtu ako na definition yake ya huu msingi. Kila mtu ako na definition yake ya Yesu. Kwa wengine ni mwenye alikuwa na ndevu, alikuwa anavaa sandals akitembea Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Kwa wengine tu alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kupitia Roho Mtakatifu ambaye tunaweza pata ufunuo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye tukasoma kitabu kingine, si ndio? First Corinthians chapter 3 verse 10. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wakorintho wa kwanza chapter 3 verse 10. Yes.
Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 10. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima,
Now unasikia vile Paulo anasema yeye kama mkuu wa wajenzi amefanya nini? Mwenye hekima, si ndio? Amefanya nini?
naliuweka msingi.
Ameweka msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio? Haleluya. Na anaendelea kueleza huu msingi ni nini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So anasema kwa neema ya Mungu ameweza kuweka msingi, si ndio? Alafu sikiza vile anaendelea kusema,
Na mtu mwingine anajenga juu yake.
Sikiza, anasema mtu mwingine anajenga juu yake. Kwa hivyo yule ambaye anajenga juu ya msingi anafaa kuwa mwangalifu, si ndio? Anafaa kuangalia ni anajenga nini kwa hilo msingi, kwa sababu hakuna msingi mwingine unaweza jenga isipokuwa kupitia moja. Tuko na wajenzi wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Lakini ni wachache ambao wanaelewa msingi ambao inatakikana. Na ilianzia pahali Yesu aliambia nani? Petro, si ndio? Yeah? Kwamba kwa hili mwamba nitajenga kanisa langu, si ndio? And the gates of hell will not prevail, si ndio? Alafu Paulo anaendelea kufafanua. Nataka tuelewe kitu moja. Kuna ile msingi ambayo Tunaita wale the apostles wa kwanza, si ndio? Ambaye waliweka. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni vizuri kama Wakristo tuweze kuelewa. Ukifungua hizo zinaitwaje hizo letters, si ndio? Na zinaitwa epistles. Unapofungua, si ndio? Unapozisoma unaanza kuelewa ni nini ambao walikuwa wameweka kama msingi. Sana sana Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema wengine ni bure. Nasema sana sana Paulo. Si alisema kwamba yeye kwanza Mungu alimtuma kwa Gentiles, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana. Haya, endelea.
Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Unasikia yule anasema kwamba sasa yeye kama mtu amepatiwa hekima ameweka msingi. Na ile msingi ambaye ameweka ni nani? Ni Yesu Kristo. Na anasema kwamba ile ndio msingi peke yake. Huwezi weka msingi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilijengwa kwa msingi mwingine. Ndio maana ni vizuri tukiweza kupata ufahamu wa huu msingi. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata hizi vitu ni very basic, but ni za maana sana. Yeah? Unapata Wakristo wamekuwa kanisani miaka mingi sana na hata kuelewa wokovu ni nini hawaelewi. Just simple thing like wokovu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Kile ambacho Yesu alipokuja akakamilisha pale msalabani, si ndio? Biblia inasema kwamba alikuja akafa pale msalabani, si ndio? Haikuishia hapo. Biblia inasema kwamba akafufuka, si ndio? Si ndio? Now, nataka tuendelee kidogo, tuone katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 15. Tuko pamoja? Msingi ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako msingi ni muhimu. Haleluya. Na sikia vile anasema,
Wakorintho wa kwanza 15. Basi ndugu zangu, na waalifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mliyoipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa.
Ngoja kwanza. Anasema kwamba anza tena.
Basi ndugu zangu, na waalifu ile injili niliyowahubiri.
Na nawaarifu ile injili ambayo niliwahubiria. Injili ni nini kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwasikia. Ni nini injili ni nini? Najua ni ujumbe wa Yesu, si ndio? Tunaona umeshaanza kuhubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tukiangalia tu injili yenyewe, Paulo anasema nawaarifu habari njema. Yes. Karibu sana mchungaji. Yes. Haleluya. Haya, so tunaweza endelea, si ndio? Kwa hivyo Paulo anasema nimekuja kueleza habari njema, si ndio? Kwa sababu injili inamaanisha habari njema. Hajasema habari ya kutisha, amesema habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunaelewa kitofauti. Wengine wanaelewa kama ni habari ya kutisha. Na anasema wakati unatisha watu, hapo ndo pale watabadilika. Na yeye Biblia inasema kwamba Mungu hajatufanya nini? Hajatupa roho ya, si ndio? Hajatupa roho ya kuoga, I mean, ya uoga, bali he has not given us the spirit of fear, si ndio? But what?
Mm-hmm. Uh-huh. Si ndio? Which means he has not given us the spirit of fear.
Amen. Amen. Pastor, you can continue now.
Yes. We thank God.
Tunamshukuru Mungu sana.
Now I have a breathing space now. We thank God.
Tunamshukuru Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I hope I will not go so fast that you will not be able to interpret.
Yeah, pengine nadhani hapo akiendelea kwa mbio sana, na Mungu atanisaidia, Roho Mtakatifu atanisaidia.
Now, so the Bible says that God has not given us
Biblia inasema hivi, Mungu hajatupatia ile roho ya uoga,
the spirit of fear, but the spirit of love,
lakini ametupatia roho wa upendo, nguvu na akili timamu.
power, and sound mind. That means
Na hivyo ni kumaanisha
God will be contradicting himself
Mungu angekuwa anajichanganya
if his nature is not of fear
kama uhalisi wake si wa uoga, alafu aanze kututupia uoga na uhalisi wake si wa uoga.
and then he spreads fear. It doesn't make sense. Hallelujah. Are we together? It is not in the nature of God to spread fear.
Si uhalisia wake aweze kututupia uoga, naye si muoga.
Are we together?
Tuko pamoja?
Then if what we are preaching is good news,
Kama venye tunahubiri ni habari njema,
we need to understand what do we mean by this good news.
inatubidi tuelewe ya kwamba hii ni nini tunasema ati ni habari njema.
Are we together?
Tuko pamoja?
And that is why we are reading the 1 Corinthians chapter 15.
Na hapa ndipo inatupeleka kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15.
In fact, there are many scriptures that we can look at. Are we together?
Kusema kweli kuna scripture nyingi ambazo tunaweza kuziangalia.
The Bible says, like, there's a verse that says,
Kuna maandiko inasema hivi,
how refreshing.
yaani ni ya kuhusisha namna gani?
I'm just paraphrasing. Yes, here. Yeah.
Kuhuisha kiasi gani?
Hallelujah. How refreshing
Ni ya kuhuisha kiasi gani?
it is when somebody brings good news.
Ya wakati mtu anawaletea habari njema.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is what Paul is saying.
Hivi ndivyo Paulo anasema.
Soma.
Soma.
Basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama.
Unasikia? Yeah? So anasema hapa that I declare to you the gospel which I preached unto you,
Ni habari ile ambayo niliwahubiria,
which you have received,
ambao mliipokea
and wherein ye stand.
na bado inasimama.
But the question is, what are we standing on?
Na lakini swali ni hili, tunasimama juu ya nini?
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sikiza vile anasema verse 2, by which ye are saved,
Mstari wa pili nasema hivi, na kwa hii habari njema ndio imetuokoa.
if ye keep in memory
Ikiwa tutazidi kukumbuka, kama tutazidi kukumbuka jinsi ambavyo tulihubiriwa,
what I preached unto you, unless ye believed in vain.
wala isiwe tu mliamini kwa bure, in vain.
Hallelujah. Amen. And I want us to see the simplicity of the gospel.
Na ningetaka tuone urahisi wa habari njema wa Injili.
Hallelujah. Are we together? There's no need of complicating this thing.
Unajua habari njema si kitu ambao kimejichanganya.
It's very simple.
Ni rahisi sana hata kuelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
So, and then it says this,
Anaendelea kusema hivi,
for I delivered unto you first of all
kwa sababu niliwaletea ya kwanza kabisa
that which I also received,
yenye mliipokea,
how that Christ died for our sins according to the scriptures,
vile Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na ni kulingana na maandiko.
and that he was buried,
Na yeye Yesu alikufa na akazikwa,
and that he rose again the third day
akafufuka Ilikuwa ni siku ya tatu kulingana na maandiko.
according to the scriptures. Now, so look at this.
Hebu angalia hapa, tazama hapa.
So I'm talking about our foundation.
Ninataka kuongea kuhusu msingi wetu.
Maybe you can read in Kiswahili.
Na ingekuwa ni vizuri usome kwa Kiswahili.
Yes.
Verse 2 inasema, na kwa hiyo mlaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Namba 4 anasema, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara.
Mm-hmm. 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 Okay. Hallelujah.
Haleluya.
Let's stop there.
Wacha tuachie hapo.
So the Bible says that this is the gospel which I preached unto you,
Biblia yasema hivi ya kwamba hii ndiyo habari njema ambayo niliwahubiria, kwamba Yesu alikufa na akafufuka kutoka kwa wafu.
that Jesus died and rose from the dead. Now, maybe it may seem very simple,
Yenyewe inaweza kuonekana kama ni rahisi sana,
but those two things are very key,
lakini hao mambo mawili yametajwa pale ni ya muhimu sana.
because the foundation of the church
Ni kwa sababu msingi wa kanisa imejengwa kwa
is based on the death,
msingi wa kufa,
burial, and resurrection of Jesus.
kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
I pray that the church in our times will be able to understand that.
Ni heri kanisa la wakati huu liweze kuelewa hili.
Hallelujah. Look at that foundation that were built on the death,
Haleluya. Hebu angalia huo msingi. Tumejengwa juu ya kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
burial, and the resurrection of Jesus. Now, that is the foundation upon which the church is built.
Hiyo ndio msingi ambao kanisa inafaa ijengwe juu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to, ndakuwa tu open kidogo.
Wacha nifunguke kidogo hapa ili kila mtu aelewe.
Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja wapendwa?
Amen. Because even at one point,
Kwa sababu kwa wakati mmoja pale kuna vile mchungaji alikuwa anaamini pale mbeleni na kuna vile alikuwa amefundishwa pale mbeleni, lakini alipoingia kwa neno mwenyewe
there is what I believed. There is what I was taught. But when I went to the Word, I realized I was built on a wrong foundation.
akagundua ya kwamba alikuwa amejengwa kwa msingi ambao haufai.
Know this, eh?
Hebu elewa hapa.
You see, if the church is built on the foundation of the death, burial, and resurrection of Jesus,
Basi kama kanisa lafaa lijengwe juu ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, inakubidi uelewe ya kwamba hapa mtazamo ni Yesu peke yake.
then you must understand that the focus is on Jesus. Let me say this again.
Wacha niseme hivi tena ya kwamba mtazamo ni Yesu na Yesu peke yake.
The focus is on Jesus. Nowhere in the Bible
Hakuna mahali Biblia,
you'll see where the apostles emphasize on the devil.
hakuna mahali utaona kwa neno la Mungu mahali wanafunzi wa Mungu walitilia mkazo mambo na shetani.
The devil is preached more today than Jesus.
Ili hali siku ya leo shetani ametiliwa mkazo sana.
I've talked to many Christians.
Nimeongea na Wakristo wengi, wanajua mapepo na majina yao.
They know every demon. Monkey spirit, marine spirit, queen of heaven.
Hata ile monkey, mama, hata cockroach. Queen of Heaven. Ma demons wote wanajulikana.
Are we together?
Tuko pamoja?
But yet, they don't understand their foundation.
Ili hali ni Wakristo na hawajui msingi wao.
Hallelujah. If the church, our focus is not Jesus,
Kama kanisa mtazamo wetu si Yesu, basi tumepotea na msingi wetu hauko.
then we have gotten our foundation wrong. Hallelujah.
Haleluya.
Are we together? And that is why
Tuko pamoja? Na hii ndio sababu
there are people, even when they do ministry,
hata wengine hata wanapofanya huduma hakuna ile uhalisia.
there is no genuineness. Because Jesus has not been the focus.
Ni kwa sababu Yesu si mtazamo wa hiyo kanisa.
Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja wapendwa?
Yes. So people after their own things.
Watu wana misingi yao.
People are doing their own things.
Watu wana mambo yao pale kanisani ambao wako naye.
And they call it ministry.
Na pale wanaita ati ni huduma ya Yesu.
Hallelujah. But when you understand the foundation,
Lakini ukielewa msingi,
remember what Paul said.
hebu fikiria vile Paulo amesema,
That as a wise master builder,
kama mjenzi hodari, mimi nimeweka msingi
I have laid the foundation, and another person is building on it.
na mtu mwingine anafaa kujenga juu yake.
And then, but he says, every man should take heed on how he builds on this foundation.
Lakini anasema hivi, na anasema ya kwamba kila ambaye anakuja kujenga aangalie anajenga msingi, anajenga juu yake vipi.
I might be a minister.
Mimi naweza kuwa mhuduma,
but how am I building on this foundation?
lakini ninajengaje kwa yule msingi ambao umewekwa tayari na Paulo?
What doctrine am I upholding?
Mimi nimeleta mafundisho gani pale?
Hallelujah. Now, nimeanza tu pole pole.
Ameanza tu pole pole.
Aya, I want to show you something that Paul says.
Nataka kuonyesha kitu Paulo amesema hapa.
Aya, look at what he tells the Corinthians.
Hebu angalia vile ameambia wa kanisa la Korintho.
Aya, 2 Corinthians chapter 11.
Wakorintho wa pili mstari wa 7, wa 11. Wakorintho wa pili 17.
Wakorintho wa pili
11.
11.
11. Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenyu, mkawacha unyofu wa usafi na usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, na mkipokea roho nyingine msioipokea au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye.
Now let me read it in English.
Wacha niseme kwa Kiingereza.
Now look at what Paul is saying from verse 2, chapter 11, verse 2.
Nafikiria tuko pale wote, hebu tusikie vile inasema.
For I am jealous over you with a godly jealousy. Anasema hivi, for I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ. Mnanipata? But I fear lest by any means, as the serpent beguiled Eve.
Kama jinsi shetani alimdanganya Eva.
Now look at this. Huh?
Hebu angalia hapa.
We understand what happened.
Sisi tunaelewa ilivyotendeka pale shamba la Edeni.
How the devil deceived Eve. Si ndio?
Vile shetani alimdanganya Hawa.
Hallelujah. Oh, now, of course, the devil knew they were already like God.
Shetani alijua waha watu wawili Adamu na Eva wanafanana na Mungu.
Because the Bible says that man was created in the image and the likeness of God.
Biblia inasema hivi. Ni kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa Adamu na Hawa waliumbwa na mfano wa Mungu.
But then he comes and tells them,
Lakini shetani anakuja anawaambia
has God really said?
ni kweli kabisa Mungu amesema.
Are you getting that?
Mnashika hapa.
Has God really said?
Na ni kweli Mungu aliwaambia hivi.
And then he twists the story.
Na anageuza kidogo.
And then he says, God knows
Anasema hivi, Mungu ajua vizuri.
on the day you shall, God knows that you shall be like.
Mungu anajua. Mungu anajua mkikula hili tunda mtageuka na mtafanana na yeye.
Look at how he's twisting the story.
Hebu angalia jinsi ambavyo anapindua hadithi hii.
Do you know what he was doing to them?
Unajua anafanya nini kwao?
He was only taking their focus from God.
Sasa alikuwa anaondoa mawazo yao ama mtazamo wao kutoka kwa Mungu.
And then as Christians, we'll say, look at how foolish Eve was.
Na sisi wa Kristo tutasema hebu angalia jinsi Hawa alikuwa mjinga.
Look at how he was deceived.
Angalia venye anadanganywa tu pole pole hivi.
While in the real sense,
Lakini kwa ukweli kabisa
the devil is using the same tactics to the church.
jinsi alivyodanganya Eve ndivyo anadanganya kanisa siku ya leo.
How is the church being deceived?
Kanisa linadanganywaje?
Are we together?
Tuko pamoja.
How is the church being deceived?
Kanisa linadanganywa kwa jinsi gani?
When their focus is taken from Jesus
Wakati mtazamo wa kanisa unaondolewa kwa Yesu unapelekwa kwingine, kwa mahubiri zingine.
to other doctrines. Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
And that's why Paul was very particular on that foundation.
Na kwa hivyo Paulo alikuwa akitilia maanani kuhusiana na huo msingi.
When he said that no other foundation can be laid
Akasema hakutawahi kuwa na msingi mwingine ambao utawekwa ila huu ambao nimeuweka na ni wa Yesu Kristo.
except the foundation of Jesus. What is the church preaching today?
Kanisa linahubiri nini siku ya leo?
Hallelujah. Amen.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
If it is not demons,
Kama si mapepo inahubiriwa kanisani, ni jinsi
it is how you have been cursed.